Watu ni maskini na mimi ni mmoja wao. Ndiyo kauli mbiu iliyomuongoza Papa Francis kipindi cha enzi ya uhai wake. Licha ya Papa Francis kuzungumzwa duniani kote kama kiongozi mnyenyekevu, mwenye huruma na asiyependa makuu, pia ana kale yake yenye kutamausha na vilevile kutia moyo. Ujanani aliwahi kufanya kazi ya kupiga deki, yani kupanguza sakafu, na vilevile aliwahi kufanya kazi katika kilabu kama mlinzi. Lakini kipindi kigumu kwake ni baada ya yeye kuugua pneumonia, ambapo alifanyiwa upasuaji wa kuondoa sehemu ya pafu yake iliyompelekea kuwa na afya dhaifu katika maisha yake yote. Licha ya changamoto hizo, aliweza kujiunga na shirika la Yesu, yani Jesuit, na kusomea falsafa, ambapo pia alifundisha fasihi pamoja na saikolojia. Tarehe 11 Machi mwaka 1958 aliitikia wito wa kitawa na wa kipadri. Aliweka nadhiri za muda tarehe 12 Machi mwaka 1960 na akapata upadirisho tarehe 13 Disemba mwaka 1969. Mnamo mwaka 1973 akawa mkuu wa shirika la Kijesuiti nchini Argentina, yani Provincial Superior. Tarehe 22 Aprili mwaka 1973 aliweka nadhiri za daima. Mnamo tarehe 13 Machi mwaka 2013 alichaguliwa kuwa papa wa 266 wa Kanisa Katoliki duniani, na kinyume na mapapa wengine alijichagulia jina la Francis ili kufuata nyendo za Mtakatifu Francis wa Asisi. Papa Francis hakuona ugonjwa uliomlemaza kama kizuizi, bali kama fursa ya kupeleka Injili duniani kote. Na wewe nikutie moyo, ione changamoto yako kama fursa ya kufanikisha malengo yako. Mimi naitwa Babu Steven.